Mtazamaji wa Global TV, hapa nilipo ni Yombo Kilakala ambapo kuna msiba ambao umetokea siku ya jana ya mchezaji wa ligi kuu ya wanawake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Arafa Yahaya aka Madaba, maarufu kwa kuchezea mpira, aliyekuwa akipiga mpira kwa miguu yote miwili, ambapo amefariki dunia kwenye hospitali ya Temeke. Na leo ninavyokuambia hapa, muda huu ndio mazishi yamefanyika kwenye makaburi ya Kwabomeza Temeke. Mimi ni Gabi Mtanzania, niko hapa kukuletea simulizi ya dada huyu ambaye amegusa mioyo ya wanasoka wa Tanzania, kwa sababu tumeona wachezaji wengi wanawake wakiwa wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kushiriki kwa namna moja au nyingine mazishi yake. Nyuma ya kamera, Zakaria Master Gamondi.
Mimi naitwa Hadija Yahaya Ramadhani na marehemu ni mdogo wangu anaitwa Arafa Yahaya Ramadhani.
Nini kimepelekea mpaka kifo chake
Marehemu alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye tumbo, maji, tumbo kujaa maji, ni hivyo tu.
na amesumbuliwa kwa muda gani?
Amesumbuliwa kama muda wa miaka miwili hivi. Miaka miwili hivi.
Na kipindi chote hicho alikuwa akipata huduma wapi na madaktari kama alikuwa wanasemaje kuhusiana na afya yake?
Huduma alikuwa anapatiwa Temeke. Na madaktari walizungumza, walimpima kwanza figo, wakapima moyo, wakapima ini. Walichosema yeye kila kitu chake kiko safi. Ila wanashangazwa na hayo maji yanatokana na nini? Kila wakiyanyonya, wakiyapunguza yanaongezeka. Mpaka juzi inapopelekea umauti wake tulimtoa maji lita 6 na daktari akaniita mpaka akaniingiza chumba cha vipimo, akanionyesha, unaona vitu vya ndugu yako vyote vizima, ila tunashangazwa na haya maji yanasababishwa na nini, sisi hatujui.
Baada ya madaktari kusema hivyo, kama dada ulifanyaje sasa?
Sina cha kufanya, ila kuna baadhi ya watu walisemea kuna Wakorea, kuna dawa sijui za asili. Ndio tupo katika prosesi hizo na umauti nao kaushamfika.
Pole sana. Na ameacha watoto na alikuwa yupo kwenye mahusiano, kwa maana kwenye ndoa?
Hapana, hajaacha mtoto wala hajawahi kuolewa.
Na alikuwa mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Watatu ndo wa mwisho kuzaliwa.
Na mara yake ya mwisho kuzungumza na wewe, labda mlizungumza nini kuhusiana na afya yake?
Yeye hajazungumza kitu. Bali alisema, dada, mimi naona kama sijui kama nitamaliza mwaka, ndo kauli alozungumza basi.
Pole sana. Na kipindi chote hicho akiwa anashughulika na shughuli zake za mpira, mara ya mwisho kabisa alikuwa yupo kwenye timu gani?
Yule alipotoka Mlandizi akaenda kuchezea Yanga, Yanga Queens daraja la kwanza, ambalo wao ndo waloinua Yanga Queens. Yeye mara mwisho akaondoka Kigoma. Alivyorudi Kigoma ndo sikumuona tena kuitwa, na ndo alipoanza kuumwa mara goti, mara homa za hapa na pale, ndo akaanza kujaa tumbo.
Kipindi chote ambacho alikuwa anacheza mpira, familia ilikuwa inamchukuliaje?
Tulimchukulia kama ni kipaji chake, kwa sababu mwenyewe sikuwa anaishi maisha yake, ndo kama kazi yake. Kwa hiyo basi tulimchukulia kama kipaji chake na kazi yake.
Na amezikwa kwenye makaburi gani?
Amezikwa makaburi ya Kwabomeza
Huko Temeke.
huku Temeke.
Neno lako kama dada wa familia ni lipi kutokana na msiba huu mzito ambao umewakumba?
Mimi sina neno la kuongea, ila bali namuombea Mungu amlaze mahali pema peponi, apumzike kwa amani.
Na nimeona baadhi ya wachezaji wenzake, wachezaji wa kike wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kuja kumsindikiza kwenye siku yake ya leo kwenye nyumba yake ya milele. Kama dada, una neno gani la kuzungumza?
Mimi nasema asante kwa vile yeye ni mtu wa watu na alipoanzia mbali. Wao ndo waloinyanyua timu ya wanawake tuseme kwa hapa Sijui Dar es Salaam, sijui Tanzania. Yeye ndo aloipambania timu ya wanawake ikapanda. Yeye ndo mpambanaji. Sema ndo maradhi ndo alomfanya yeye arudi nyuma mdogo wangu. Lakini yeye ndo alopambana kuinyanyua timu ya wanawake.
Kuna namna yoyote ambapo mmepata msaada kutoka kwa viongozi wa mpira?
Viongozi hatujapata msaada, bali wachezaji wenzie walimchangia mara ya kwanza akapata tiba. Akakaa malazi bado anaendelea, wakamchangia tena mara ya pili. Basi, lakini uongozi mimi sijauona. Sijui kama wao wenyewe walikuwa wanapitia kwenye uongozi au vipi, lakini mimi niliwaona hapa ni wachezaji wenzie.
Na nyinyi mlijaribu kuwasiliana na viongozi wa mpira kuhakikisha kwamba mnawaambia kuhusiana na afya ya mchezaji wao?
Mimi sikujaribu kuongea nao, madam mimi naongea nao wachezaji wenzake ndio nilikuwa naongea nao. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui njia gani nipite wala niende wapi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.